Haleluya hosana, haleluya hosana. Asante Jehova kwa wakati mwingine wa kufanya hivi, kwa nafasi nyingine ya kufanya hivi. Leo ninayo message, na hiyo message ambayo nataka kuideliver leo, ambayo nataka kuitoa leo. Leo nitatalk about sex. Najua itakuwa strange kwa ambaye anasikiliza, kwa sababu kwenye jamii tuliyotoka tumeaminishwa yani sex ni kitu cha ajabu, ni kitu kibaya. Kwa I want to talk about sex. Kwa nini nataka kutalk about sex? Ni kwa sababu message ya leo imekaa kama sex is a spiritually. Yani tendo huwa liko kiroho, yani tendo la ndoa, naweza kutumia hiyo lugha ili kurahisisha maneno, maana itasikilizwa na mtu wa rika yoyote. Nitaisikiliza hata mimi baada ya muda nikiwa nimesahau pengine, maana sisi binadamu tunajisahau, na nataka na mwingine atakayesikiliza isiwe na ukakasi kwake. Kwa hiyo message nilionayo leo ni kwamba tendo ni spiritual, yani tendo liko kiroho, huwa si tendo la kimwili tu, huwa ni tendo ambalo limekaa kiroho. Kwa nini nasema tendo liko kiroho au nasema sex is a spiritual? Pale ambapo watu wawili wanakutana na kufanya tendo, kwa macho ya damu na mwili, kwa macho ya nyama au macho ya damu na mwili, haya macho yetu mawili, ni tendo ambalo linaonekana liko kimwili tu, yani ni penetration, watu wana make love na kitu kama hicho, lakini hapana, huwa iko inaenda deep zaidi ya surface level, zaidi ambapo tunaona kwa macho ya nyama. Mungu nisaidie katika kuielezea ili atakaye kuja kusikiliza aelewe, na hata mimi mwenyewe inijenge nikija kuisikiliza. Kwa nini nasema tendo huwa ni zaidi ya surface level? Watu wawili wanapokutana katika ulimwengu wa roho, huwa ni nafsi mbili zimekutana. Wanapokutana katika tendo, yani mwanamke na mwanaume kukutana katika tendo, katika ulimwengu wa roho ni nafsi mbili zimekuja pamoja. Kwa hiyo kinachotokea hapa katika ulimwengu wa roho au katika spiritually ni energy exchange, yani sex it is a energy exchange, yani ni mabadilishano ya nguvu. Tendo huwa ni mabadilishano ya nguvu, yani mabadilishano ya energy. Kila mwanadamu amebeba energy fulani, kila mwanadamu amebeba uwepo fulani. Maana kuiweka energy kwa Kiswahili naweza kusema ni uwepo. Kuna nguvu ambazo anakuwa amezibeba. Mwanaume anakuwa amebeba nguvu ya kiume, mwanamke anakuwa amebeba nguvu ya kike. Maana nguvu ya mwanaume inao uwezo wa kuumba, maana amebeba mbegu, na mwanamke pia kuna mayai ana uwezo wa kuumba, kuna nguvu ambayo anakuwa ameibeba. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ni nafsi mbili zinakutana ili kubadilishana nguvu. Itaeleweka kwa nini nasema sex is a spiritual na nasema kwa nini ni mabadilishano ya nguvu. Pale tu ambapo tendo huwa linamalizika, tatumia hata mimi experience zangu. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kabisa nalishiriki tendo, maana hapa nitakuwa authentic, yani nitakuwa real. Siku ya kwanza kabisa nashiriki tendo nikiwa najua hapa nashiriki tendo. Mara baada ya kumaliza tendo, kuna hali niliipata, yani kuna feeling niliipata ambayo yani ni kama feeling fulani ya majuto, feeling fulani ya kujiona nimefanya nini. Kinahisi kwa mwanaume ambaye atasikiliza hii atanielewa, au kwa mtoto wa kiume yeyote atanielewa. Pale tu ambapo yani sperm yako inapotokaga pap, kuna feeling huwaga zinakurudia, yani kama za kujilaumu, kama za kujihukumu, yani una feel low kwenye energy. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nguvu imekutoka. Maana nguvu yako ya kiume kama ina uwezo wa kuumba mtoto, ina uwezo yani imebeba force, maana imebeba life force, maana mbegu ya kiume ni imebeba uzima. Kwa hiyo nguvu ya kiume ni life force. Kwa hiyo pale ni life force yako inakuwa imetoka. Kwa hiyo lazima ujifeel drained, lazima ujifeel kama mtu ambaye umefyonzwa nguvu. Kwa hiyo lazima ujifeel down. Sijajua kwa upande wa mwanamke, lakini kwa upande wa mwanaume iko hivyo. Huwa iko hivyo, yani ni energy exchange. Yani pale unapotoa energy yako, unapotoa tu energy yako pap, kuna namna unajifeel mara baada ya kumaliza kuitoa ile energy yako. Kwa Kwa hiyo ni energy exchange. Sijajua kwa upande wa mwanamke, naelezea kwa perspective ya mwanaume kwamba ni mabadilishano ya nguvu, iko hivyo. Na mara baada ya tendo, kwa nini nasema mimi mara baada ya kumaliza tendo kwa mara ya kwanza ni miaka kama 4 iliyopita au 5 nahisi. Maana mara baada ya hapo naamini nilitake spiritual journey, nilianza kuchukua safari ya kiroho iliyonitengeneza kutembea kwenye semen retaining, kutembea kwenye kutunza mbegu yangu ya kiume, iko hivyo. Na video baadhi ambazo nimeshazungumzia kuhusu kutunza mbegu za kiume ni nini, ina faida gani, ina nguvu gani kiroho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo experience ambayo niliipitia pale mara baada ya kumaliza tendo haikuisha ndani ya sekunde kadhaa tu kwamba ile hali ya kujihisi down nilikaa nayo kama wiki nzima. Kwa nini? Unapomaliza kufanya tendo na mtu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni nafsi mbili zimekutana, huwa kuna kitu kinaitwa soul tie kinajitengeneza, yani kuna vifungo vya nafsi vinajitengeneza, maana ni nafsi mbili zimekutana zikabadilishana nguvu. Zinapomaliza kubadilishana nguvu huwa zinakuwaga zimefungwa pamoja. Ndio ile hali unakuwa unajikuta unajihisi uko down, unajihisi una stress, unajihisi una mawazo, uelewi ni kwa nini, kumbe hapana. Pengine ni una soul tie, uko connected na mtu ambaye anakufanya uwe na stress, labda mtu ambaye ulifanya naye tendo ni ana stress, kwa unajikuta wewe kwa sababu pale energetically mmefungwa pamoja katika ulimwengu wa roho, katika nafsi zenu mko pamoja energetically. Miili yenu iko mbali lakini nafsi zenu zimefungwa pamoja, haijalishi mko umbali gani. Kwa hiyo tendo huwa sio tendo ambalo liko kimwili tu, yani sex is a spiritual. Siko hapa kumwambia mtu asifanye tendo au afanye, niko hapa kumfumbua mtu macho ajue tendo ni nini. Iko hivyo. Kwa hiyo utakayesikiliza, don't judge, yani najaribu kushare, yani najaribu kushine my light, najaribu kuangazia nuru na wengine huko waione nuru, maana na mimi nuru imeniangazia. Iko hivyo. Nilikuwa nikizungumzia kwamba unapofanya tendo, unapomaliza tendo pale, unapomaliza tendo kuna feelings zinakuwepo. Na zile feeling nilikuwa najaribu kuzielezea zinasababishwa na nini, nikasema ni soul tie, yani ni vifungo, yani kuna kifungo cha nafsi kimejitengeneza pale. Kwa hiyo hapo kikaa kama wewe, jaribu kujitathmini, umekutana kimwili na wangapi, na kwenye kukutana na hao wangapi, jiulize una vifungo vingapi vya nafsi. Kwa unakuja kugundua sex is a spiritual, ni kitu ambacho unatakiwa kuichukulia kiroho, si jambo la kimwili tu kwamba unamgusa mwanamke au unamgusa mwanaume unamaliza mnaachana inaisha. Hapana, kunakuwa na vifungo energetically. Iko hivyo. Unaweza kukuta kuna mtu yuko huko ana deal na losses kwenye financial, pengine unajikuta unaingia kwenye hasara kwenye uchumi wako, pengine unajikuta kwenye malumbano na watu wako, pengine kazini kwako ni changamoto, pengine uelewi, pengine ni kwa sababu tu una kifungo cha nafsi na mtu ambaye amebeba mikosi, amebeba matatizo. Mara baada ya kuelezea hapo kwamba kinatokea kifungo cha nafsi, najua kuna mtu ambaye pengine ataisikiliza hii atajiuliza, haya, nimeshakuwa kwenye kifungo cha nafsi, pengine nimelala na mwanamke, hicho kifungo cha nafsi kitakaa kwa muda gani? Au najifungua vipi kutoka kwenye hicho kifungo cha nafsi? Kuna baadhi ya affirmation, yani baadhi ya maneno ambayo huwa naamini yana nguvu, maana tunaamini, tumeambiwa na tumeandikiwa tuna nguvu katika ulimi, yani kuna power katika tongue, kuna nguvu katika ulimi. Kwa hiyo ukinena kuna nguvu katika kunena. Kwa hiyo kuna maneno ambayo huwa nayatumia mimi pale ambapo najihisi kufungwa na yeyote, au unapojihisi nguvu yangu inaibiwa na yeyote. Maana unapokutana kimwili ni nguvu yako inachukuliwa, kwa mwanaume ni nguvu yako ya kiume inachukuliwa, na nguvu yako ina uwezo wa kukuumbia maisha, maana ndo nguvu, ndo life force. Kama ina uwezo wa kuumba mtoto, ina uwezo wa kuumba chochote ambacho unakitaka. Kwa mtu ambaye anatembea kwenye semen retaining ataelewa. Kwa mtu ambaye ana idea kuhusu semen retention anaelewa. Lakini unapo Tembea na mwanamke ni unamwachia nguvu yako ya kiume. Iko hivyo, iko hivyo. Kwa hiyo unapojihisi kwa mfano umeacha nguvu yako au nguvu yako inakutoka inakuacha, ufanye nini? Au ni maneno gani, affirmation gani unatakiwa kuzisema ili kuirudisha nguvu yako kwako? Na ni affirmation gani unatakiwa kuzisema ili kujifungua kutoka katika hivyo vifungo? Kwa mfano umetembea na mwanamke na unajihisi nguvu yako imetoka, kuna maneno ambayo unaweza ukayatumia. Mimi huwa na call back my power kwa kusema I'll call back my power to me, yani naiita nguvu yangu ya kiume irudi kwangu. From every dimension, from every entity, from every person, from every place, from every timeline, from every memory. Yani naiita nguvu yangu ya kiume au nguvu yangu au life force yangu kutoka katika kila ulimwengu, maana tunaishi kwenye dimension zaidi ya moja, we are multi dimension beings. Kuna sehemu ambapo inaishi nafsi yako, kuna sehemu ambapo inaishi akili yako, na kuna sehemu ambapo unaishi mwili wako. Kwa hiyo unatakiwa kuita nguvu yako yote kiakili, kimwili na kiroho. Kwa hiyo unaita nguvu yako kutoka katika all dimension, from every place, kutoka katika kila maeneo. Pengine unaweza ukawa uko hapa, kuna mwanamke umelala na mwanamke ambaye hayuko hapa, yuko mbali sana, na huyo mwanamke popote alipo mmeconnectiwa energetically. Kwa hiyo unatakiwa kuiita nguvu yako kutoka kokote aliko, ndio unaita kutoka katika every place, from every entity. Mimi naamini nyuma ya kila mtu, kwa mfano unapokutana na mwanamke, nyuma ya yule mwanamke kuna kiumbe ambacho kipo kimesimama nyuma yake, maana we are all spiritual being. Kwa hiyo nyuma ya kila unayemuona kuna usiyemuona. Kwa hiyo pengine yule mwanamke aliletwa kama mtego na entity kuipata nguvu yangu. Kwa hiyo naiita pia nguvu yangu kama ilichukuliwa na entity yoyote, naiita back to me na inanirudia, maana tumeambiwa tunayo nguvu katika kinywa, na ukiamini ukasema huu mlima hama hapa, utoke hapa uende kule, tumeagizwa kwamba utahama. Kwa hiyo usitumie maneno yako kuagiza milima kuhama. Iite nguvu yako ambayo umeibiwa bila kujua, maana sex is a spiritual. Maneno pia ambayo huwa nayatumia napojihisi kwamba nimefungwa, au maneno ambayo unaweza ukayatumia ili kujifungua kutoka kwenye kifungo chochote ni I break every chain, yani navunja minyororo yote mentally, emotionally, physically, even spiritually. Yani navunja minyororo yote, vifungo vyote vilivyonifunga kiakili, kimwili, kiroho, hata kihisia pia. Yani kama kuna mnyororo wote ambao umenifunga mimi kihisia na mwanamke yeyote au kiumbe yeyote, na ufunguo mnyororo kwa kukiri ama maneno nikiamini kwamba najifungua, niko huru katika jina la Yeshua. Kwa hiyo yeyote yule ambaye utajikuta unajihisi kufungwa au umeshafungwa, ukiangalia unaona sasa nimefungwa, namna pekee ya kufungua mimi ninavyoamini si kwenda kwa mganga, si kupiga ramli, si kwenda kumpiga yule mtu ambaye umelala naye makofi, hapana. Unayo nguvu katika kinywa na tumepewa jina ambalo tukiliita na tukaamini, tukaita chochote kwa hilo jina au tukaamuru chochote katika hilo jina, hicho kitu kinakuwa. Kwa hiyo you can break free from every chain kwa kukiri kabisa kwamba navunja minyororo yote iliyojifunga kiakili, kimwili na kiroho katika jina la Yeshua. Sitotaka kuongea maneno mengi, lakini kitu ambacho naweza nikafunga nacho, hichi kitu niliwahi kukutana nacho, nikakinotice kabisa, nilikiandika kwenye notebook kwamba kabla ya tendo mnasaidiana kuvuana nguo. Siko hapa kuwa against sex, ikitumika vizuri ni kitu kisafi sana na ni mabadilishano ya nguvu. Kutana na high vibrational being ukabadilishana naye nguvu, ni mnatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kutana na lower vibrational being mkabadilishana naye nguvu, ni anakuvuta chini. Kwa hiyo you need to be aware ni nani unamruhusu kuugusa mwili wako, maana kwenye ulimwengu wa roho kuna sheria inaitwa law of access, yani sheria ya upatikanaji. Ukiruhusu mtu kushika mwili wako ni umempa ruhusa ya kupatikana kwako, maana share sacred things with unworthy people Give access to dark forces, yani ukishare vitu vitakatifu na mtu ambaye hastahili hivyo vitu vitakatifu, unakuwa umefungulia milango kwenye nguvu za giza kupata nguvu kwako. Kwa hiyo unatakiwa uvunje chain. Kwa hiyo kuna kitu hapa nilikuwa nataka kufunga nacho kinachosema kwamba kabla ya tendo huwa mnasaidiana kuvuana nguo, yani mwanamume anamvua mwanamke, mwanamke anamvua mwanaume, yani mnasaidiana. Lakini mara baada ya tendo kila mmoja huwa anavaa kivyake. Yani hilo ni kama kifungio inabidi nikuache nacho au nikifungie hii. Kwa sababu gani? Once you are fucked, nobody care. Yani pale unapokuwa tayari umeshatumika, hakuna anayejali tena kuhusu wewe. Kwa hiyo jitahidi usitumike, jitahidi kulinda mwili wako, jitahidi kulinda nafsi yako, maana sex is a spiritual. Na katika ulimwengu wa roho si kucheza cheza, ni vita. Na hisi haya yatasaidia kwangu mimi, kwa mwingine na kwa yeyote yule atakayepokea kama msaada. In the name of Yeshua,